Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz leo bwana wamemuuzi, wamemkera, yaani mpaka kufikia hatua Diamond Platnumz anamuita mtu matako.
Ya, sijawahi kuona mwenyewe, sijawahi kuona kweli Diamond anakuwa ana react hivi. Yaani hapo mwenyewe sijawahi kuona Diamond anakuwa ana react kiasi hiki.
Kwa hasira.
Tunaona kuna wanawake ambao wanasema kwamba wametembea naye, wamezaa naye, lakini aliweza kujibu kwa upole sana.
Kweli.
Akasema sio vizuri mtu kwa kujitangaza mtandaoni kwamba mimi umezaa na mimi, una mtoto na mimi au ushatembea na mimi, wakati unajua kabisa ni uongo.
Kweli. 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 Kweli.
Kwa hiyo Diamond, lakini sasa hivi unaona kwenye comment ya leo amekuja kwa hasira.
Amekerwa. Na tunafahamu bwana kwamba Diamond ni sawasawa na simba, umemshika mkia simba. Watu wanasema kwamba yani hapo jamani, huyu jamaa ni kwamba amemshika mkia simba au umekanyaga nyoka mkia. Ukikanyaga nyoka mkia maana yake lazima akugonge.
Unamchezea kwenda. Lazima kichwa kichwa.
Ya lazima kupige kichwa ta.
Yeah.
Na ukimshika simba mkia, nadhani unajua kabisa kwamba nini ambacho kitatokea. So simba ni Diamond Platnumz na huyu shabiki amemshika simba mkia. So kilichotokea ndo hicho, matako wewe. Na maelezo mengine kadha kadha ambayo Diamond ameandika na sisi tukaona inabidi tukusogezee kama ambavyo alivyo on time. Sasa leo bwana Diamond kaposti kwenye ukurasa wake, ilikuwa ni jana ya jana usiku hivi aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba jamani, Lugalo Golf kesho, kama tunavyofahamu kwamba leo kuna ile reception ya Esma Platnumz pamoja na mumewe ambaye ni Yahaya.
Yeah, ilikuwa ni jana. Leo reception ya haya
Kwa leo pia ile harusi bado inaendelea. Nadhani leo ndo harusi kabisa ya wote.
ndo ya wote, maana ilikuwa ni ya ndugu, ilikuwa ni ya ndugu na watu wa karibu.
Maanake leo ndo mchanganyikeni ile ilikuwa inaitwa nini?
Ilikuwa ni maulidi.
Maulidi ile ilikuwa ni ya ndugu tu, lakini hii hapa hivi ni ya wote sasa.
Leo ndo reception.
Harusi ya wote. Kwa hiyo maanake wenye kadi wanaenda pale wanakula bata, piga kipunga cha hatari kama zote.
Yaani mpaka ambao tutaingia mpaka sisi. Yeah, lazima tuwepo pale.
Sasa hapa hivi akaja tu akaposti kwamba Esma and Msizwa wedding. Akasema tarehe 1 Agosti reception Lugalo Golf Club. Diamond akaja akasema kwamba kesho jamani saa 9 mchana, tarehe 1 Agosti tukutane pale, ni Esma and Msizwa wedding. Sasa baada ya kufanya hivyo Mama Dangote hapa naona akaja tu akaweka vimoji fulani vya love, anawapenda watoto wao na nini na vitu kama hivyo.
Yep.
Naona hapa watu wengi wamemwambia kwamba mshauri bwana jamani aoe na nini, unajua zile.
Yeah.
Ya, sasa baada ya pale naona kuna mtu hapa anaitwa Jamsai Boika 255, maana huyu ni Mtanzania.
Kabisa.
Anaitwa Jamsai Boika 255. Yeye akaja akasema kwamba ndoa aache na udangaji. Ndoa aache na udangaji. Tusikilizane kwa makini. Huyu jamaa anasema kwamba ndoa aache na udangaji.
Baada ya Diamond kuposti dada yake.
Baada ya Diamond kumposti Esma, sasa huyu jamaa anakuja kumwambia kwamba ndoa aache na udangaji, kwa sababu ndoa njema yataka utulivu na uaminifu. Ushakunape wote awaachie dada du wenzake ambao bado hawajapata hiyo bahati. Yes, ndo hivyo tu. Na nimtakie Esma unyumba mwema. Sasa huyu jamaa kwanza, Esma yuko kwenye ndoa, ndo kwanza ndoa bado changa. Manake Diamond anavyoposti hivi lazima kuna yule Msizwa, ndugu zake Msizwa, mashemeji, mawifi wote wanapita wanaangalia hapa.
Anaona. Yeah. Wanaangalia Diamond kasemaje?
Diamond yani baada ya Diamond kuposti mashabiki wanasemaje?
Kamposti Esma. Wanasemaje?
Sasa mtu anakuja kuandika kwamba ndoa aache na udangaji, ushakunaku wote awaachie wadadadu wenzake ambao bado hawajapata hiyo bahati.
Hajapata.
Akasema yes, ndo hivyo tu, nimtakie Esma unyumba mwema. Diamond akasema wewe hebu acha upumbavu, hebu acha upumbavu wewe, unataka kumchafua dadangu.
Unijui. Nataka kumchafua dadangu.
Diamond akaja akamwambia kwamba Jamsai Boika 254, 255, dadangu hajawahi kuwa mdangaji, matako wewe.
Ah, ni hatari sana. Mondi kwa hasira.
Mondo huyo anasema dadangu hajawahi kuwa mdangaji, matako wewe. Akaendelea kwa kumwambia kwamba hana shida ya hela, magari wala pa kukaa.
Yaani hapo ndo
Kwanza hili ni dongo kwanza anawaaminisha wale mashemeji.
kwamba huyu
Dadangu hana shida ya pesa, magari wala nini pa kukaa.
hela si magari, si ya kukaa.
Yeye dada kaka akisema kwamba nataka nikujengee nyumba popote unakaa.
South Africa.
Mondi huyo mwana kwa hasira.
Anaweza kusema kwamba halafu kwake kuolewa sio bahati, ni hiari yake.
Ye mwenyewe kaamua. Sawa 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 sawa.
Maana anasema maana nishachana barua nyingi za posa za machoko kama nyinyi, kama 100 hivi. Machoko wengi waliopeleka barua za posa pale walishachaniwa barua zao nyingi.
Waliopeka wengi sana. Kwa hiyo Mondi anatuambia kwamba kumbe Esma huyo sio, yani kuna posa nyingi zilikuwa zinaenda pale.
Si huyu tu.
Kwa hiyo yeye sio kama blaza lazima achukue barua, yeye ndo anakabidhi zile barua, sio mama tena.
Okay?
Pale hamna mzee.
Maana yake yeye ndo anasimama kama mzee wa mji.
Anasema kama mzee wa mji, kwa kaka mtu ndo anachukua barua, anaangaza posa.
Kweli kweli kweli. Kweli.
Kwa hiyo anakuambia shachana mno.
Shachana mno matako huyo.
Barua kama 100 za machoko kama kina huyu jamaa Boyka si Boyka.
Matako huyo. Boyka.
Ha?
Kwa yeye yule aliyokuwa anakuja kuposa anaitwa machoko.
Anaita machoko, hawana hela, walikuwa hawana hela labda, sio labda kuna mwingine anatafuta tu title, anatafuta jina kupitia wao ile familia. Diamond sasa amereact sana. Kikweli hapo amereact yani kwa nguvu zote, amesema dadangu kwanza hajawahi kuwa mdangaji, matako wewe.
Kwa nguvu zote. Tako wewe.
Naomba uelewe hilo. Hatari sana.
Aise kweli ni balaa, ni balaa ukijibiwa hivyo na Mondi aise hadi aibu.
Yeah. Lazima ujisikie vibaya kwanza.
Aibu.
Bora ujibiwe tu kwa kitu kizuri. Yeah.
Kuliko kujibiwa wewe matako wewe.
Kwa matako si mfanyeje si nini vitu kama hivyo. Inakuwa sio poa kikweli, unajisikia vibaya sana.
Unakuwa sio poa. Jisikia vibaya.
Of course jamaa kazingua. Unajua sasa hivi ni kwenye kipindi ambacho wao kwenye mtazamo wanamwangalia dada yake, alafu mtu anakuja na comment kitu kama kile. Ndio maana nakwambia, ndio maana hata Zari anapata sasa anaingia live anaanza kutukana, watu wanaanza kumuona mtu mbaya.
Kweli. Kweli.
Sasa kama hapo Diamond amejibu, asivyo hiyo caption yake inaanza kusambaa mtandaoni kwamba inaanza watu washaanza kuchukua wanasambaza, wasema Diamond ona, Diamond anaona hivi mjibu huyu, Diamond anaona alichokifanya, vitu kama vile.
Imesambaa tayari? Screenshot bwana.
Unakuwa sio vizuri kumuita dadako si mdangaji si nini. Labda ni kushindwa kuelewa maana ya udangaji, si unajua na
Jamani, mtu akikuita mdangaji maana yake ni kwamba wewe ni mtu ambaye hujatulia.
ya yani ili upate hela.
Unagawa kila kona, kila pembe ya dunia ili upate hela.
Sasa hana shida na hela, hana shida na magari, hana shida na sehemu ya kukaa.
Sasa hana shida na hela na
Diamond anakuambia dadake hana shida hizo.
na ndio anasema kwamba hivi na kuolewa ni hiari yake na sio bahati.
Nishachana barua nyingi sana za machoko kama nyie. Barua kama 100 hivi.
Za machoko.
Mondi amekasirika kiukweli. Atafika mbali sana kiukweli, imefika mbali hii.
Inawezekana huyu jamaa akapigwa na block pale pale.
Atakuwa bado anaendelea na maisha, lakini ndio hivyo akajibiwa na yeye atajifunza mara ya pili kwamba hamna kujibu. Yeah. Ila ni ushauri, lakini yeye jamaa
Unajua Diamond bwana aga anamsema kwa vitu vingi sana. Hata jana tunaona pale alipoposti ile habari kwamba yeye anataka kuoa siku ya Idi. Kwamba sio siku ya Idi, kwamba Idi itakapofika ya mwaka kesho imkute yuko kwenye ndoa.
Idi kwenye ndoa naye tayari.
So watu wengi ambao walidondosha maoni yao pale hivi chini wakasema mengi sana na nini, lakini yote na yote ni kwamba Diamond aga afuatilii sana mambo ya comment.
Kweli sure. Yeah, kweli.
Afuatilii sana mambo ya comment. Yaani yeye anaangalia tu mashabiki bwana, wacha wa enjoy na nini, lakini pale ambapo anaona umevuka mipaka.
Manake anazisoma. Kuzisoma anazisoma fresh, lakini anaangalia sasa mtu ambaye
Hamna mtu ambaye yani hata wewe ukisha post hata kitu hata status lazima uangalie wanani walio ujumbe watu wengine labda amepost na ujumbe unaona.
lazima angalie yeah. Wanani wameview. Sure. Kweli.
Hata sisi tunapopost video lazima tusome comment.
Yes, za mashabiki.
Watu wanasemaje? Labda tumezingua, labda tumeongea uongo, labda tumefanya nini, labda unajua zile mtu unaweza ukajiaminisha kwamba mimi nafanya kazi 100%, lakini kumbe kuna watu wanakukosoa.
Kweli. Kuna vitu unaweza
So unapoposti kitu mtandao lazima upitie comment kwamba jamani watu wanasemaje, mapovu yametoka, watu ni yani, mle unaweza kupata ushauri mzuri na ushauri mbaya vile vile.
wameshabiki. Yeah, mbaya. Kweli.
So Diamond baada ya kuona hii comment kama hii, alafu akaona nikinyamazia hii inaweza ikaleta shida, hebu ngoja nimjibu matako huyu.
Inabidi ajibiwe.
Matako wewe.
Hatari sana.
Hatari sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.